KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ya, karibu mwanafamilia, mdau na mpenzi wa KASACO Media, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Naitwa Raston Fuji na hii ni KASACO Media. Karibu sana kwenye tovuti yetu ya www.kasacolimited.co.tz. Karibu sana na usikose kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, TikTok, Facebook, lakini pia usisahau pia kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube kama KASACO Media. Na leo ni kukaribishe pia na kundi hapa na wawakilishi wa kundi la Anabel. Tutakwenda kujua kwa undani kwa sababu kuna kitu kinaandaliwa hapa hivi karibuni, ligi ya King of Penalties, na tutakwenda kujua mengi zaidi kwa sababu hawa ndo wahusika wenyewe na ndo wadhamini wenyewe. Jamani, karibuni na habari za majukumu.
Asante sana. Ya, tunamshukuru Mungu kabisa, Mungu anasaidia.
Yes, labda kwa faida ya mtazamaji tungependa kuwafahamu majina, mnaitwa nani na nani ili tuendelee na
Naam, asante sana kwa kupata nafasi.
ndio.
Kwa majina anaitwa Elize John Bokechi, ni manager kutoka kampuni ya Anabel.
Oh.
Yeah.
Sawa, na vile vile mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii.
Ndio.
Mimi ni meneja kutoka Anabel
Yeah.
Penalty.
Yes, Anabel ni nini?
Naam, sawa. Nafikiri Anabel kwamba walio wengi wanaweza kaiona kama ni acronym fulani kwamba imebeba maneno marefu sana kutokana na kifupi, lakini Anabel sio hivyo.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Anabel tu ni jina la mtu ambalo limetumiwa kama huyo mtu alikuwa ni mbunifu sana na mwenye kutaka kuisaidia jamii.
Oh. Yeah, okay.
Yes.
Yes, Anabel ni taasisi, ni kundi au ni shirika?
Na Anabel ni kampuni, tunaweza tukasema ni shirika.
Yeah.
Yes, lililoundwa mwaka wa 2019 na ndugu yetu Samueli Wilonja ambaye yupo nchini Kanada kwa sasa hivi.
Okay. Okay.
Ya malengo na mazumuni ya kuunda kampuni hiyo ilikuwa inalenga kutaka kuwasaidia vijana, yes, kujiimarisha, kujigundua katika swala za vipaji mbalimbali.
Yeah. Okay.
Yes. Vile vile pia ikataka kusapoti watu wenye mawazo, kwa mfano biashara, pia na kutoa mikopo kwa wale wanaoshughulika na biashara ndogo ndogo.
Yes, mara nyingi tumezoea watu wanaotoa misaada na support Nyarugusu ni wale ambao wapo nchini Marekani, na ni mara chache sana imetokea kwa mtu kutokea nchini Canada.
Ndio.
Hii tunaielezaje kwa jamii?
Kwa mapana.
Yeah.
Yes, kabisa kabisa. Walio wengi wanaotoa misaada ni watu kutoka wapi? Nchini Marekani. Hiyo ni kweli, lakini ujue swala la kutoa msaada kwanza linaanza moyoni mwa mtu.
Yeah.
Yes, haijalishi kwamba yupo Marekani, yupo Kanada, ni vision tu kwanza ya mtu anamejiwekea kwamba mimi natakiwa nitoe msaada kwa ajili ya kuwasapoti watu wengine.
Ndio.
Yes, ni swala tu la kutoka. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama alivyojiwekea au mtazamo wake wa kutaka kusaidia watu, ndo kwa maana aliona siwezi nikakwama kwa sababu nipo tu Kanada. Yes, nitakiwa ni support. Yeah.
Okay. Ni sawa. Kiongozi, labda nitake kujua kidogo kutoka kwako. Mnatumia vigezo gani labda kumpata mtu ambaye anaweza kuwa ni mwanachama wa Anabel Nyarugusu?
Vigezo sisi, moja kwanza tunahitaji mtu mwenye juhudi, alafu vile vile mtu mwenye uwezo wa kufikiria na kutoa msaada kwa jamii yetu.
Okay. Okay. Masuala ya umri, labda elimu, vipi huko nako?
Naam, kama jinsi alivyoongea jamaa hapa, kweli vision kubwa kwanza kwetu tunawatafuta watu ambao wana vision ya kusaidia jamii.
Yeah. Oh.
Yes, umri wowote ule kabisa.
Okay.
Yes.
Yes, hapa kati kuna ligi ambayo inaandaliwa, ligi ya inahusisha tu mikwaju ya penalty.
Ndio.
Kwa nini tulifikiria hili swala kwanza tu kwamba ihusishe tu mikwaju ya penalty na zisiwe mechi za dakika 90 kama wanavyofanya wengine?
Yeah, hiyo ni kweli kabisa kwamba Anabel kwa sasa hivi tuna activities mbili, ambayo ya kwanza ni King Penalty, kwamba mikwaju ya penalty, na activity nyingine itakuwa ni ya media kwa upande wa TV, tuseme TV, na kuweka mashindano ya vipaji mbalimbali.
Ndio. Yeah. Yes.
Yes, tumeamua kuweka mikwaju tu kwa sababu kwanza tunataka tuje na ubunifu mpya.
Kitu tofauti.
Kitu ubunifu, kitu tofauti, yes.
Okay.
Kwamba tuwe na historia, kampuni ya kwanza kuja na vision ya penalty tu mikwaju ni kampuni ya Anabel.
Ni Annabel. Oh.
Yes, tukataka kwanza tujitofautishe na kampuni zingine.
Sawa.
Lakini pia tuliona kwamba haswa hapa kambini Nyarugusu, kwenye ligi hizi za AFRN,
Yeah.
ina maana timu nyingi sana zinakuwa zinafika kwenye hatua ya penalty.
Kwenye hatua ya penalty.
Yes, 90, 0-0, 1-1, afu wanaenda kwenye mikwaju ya penalty.
Zina, yeah.
Sasa huko tukafikiria, je, hatuwezi kuwa na ligi ya kuwasaidia watu wawe mafundi sana kwenye mikwaju ya penalty? Kuna mtu mwingine anaweza kasajiliwa kutoka kwenye timu fulani kwamba huyu hapa ni fundi wa penalty kabisa.
Oh. Ni fundi wa penalty.
Yeah, ikifika tu kipindi cha penalty wanamchukua moja kwa moja.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
Yes. Usajili na harakati zingine kuhusiana na kuanzishwa kwa ligi hiyo, hatua zimefikia wapi mpaka dakika hii?
Yes, for sure. Kweli kweli, kwa maana tunajua kwamba AFRN ndio imesimamia michezo hapa kambini Nyarugusu.
Yeah.
Yes, hatukukurupuka, tulifanya kwanza mpango wa kwenda kuonana na nini na kamati ya AFRN kwa kupata usajili.
Yes. Ndio.
Yes, kwa hiyo tulienda kuonana na Kinwa, Kinwa akasapoti na kabisa akatoa barua ya sisi kuendelea na michezo ya mikwaju ya penalty hapa kambini.
Okay, jambo jema.
Yes.
Ni timu zipi zinalengwa pia kwenye ligi hiyo?
Yeah, okay, nafikiri haswa kwanza nianze kwenye madaraja ya swali nzuri kwamba tunalenga madaraja matatu kwa wanawake na wanaume, kwamba daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Yeah. Ndio.
Lakini kwa sababu hii bado ni pilot, tunajaribu, yani ni kama majaribio, tumeanza kwanza kwenye daraja la kwanza.
Yes.
Sio kwamba tumetarget timu zile kubwa kubwa nini na nini, tumetarget tu timu yoyote ile ambayo inaweza ikajiunda.
Okay.
Yes, kwa wachezaji wa nani wa first level, second level ni wao wenyewe, yes. Lakini baada ya hii ligi tutaangalia nini cha kufanya, tuanze na daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Oh. Yeah. Kwa hiyo hata KASACO hapa tukiwa na timu tunapitana.
Ni sawa tu.
Yes, nafikiri kwa muda huu tuna timu.
Yeah.
Awamu ya kwanza tuna matimu yetu tayari zimeshakamilika 32.
Zishakamilika. Ni timu ngapi mpaka saizi by the way? 32. Watu wapo serious.
Yeah, wako serious, yes. Kwa hiyo laiti ungepata nafasi kabla, yes, KASACO ingekuwa na timu, yes.
Yeah. Samahani kiongozi. Kujisajili sasa ili kuwa miongoni mwa timu zitakazoshiriki. Tumepata timu ina wachezaji wale wanaotakiwa idadi.
Ndio.
Kuna vigezo gani vingine ambavyo labda, kwa sababu tumezoea ligi zingine kuna kiasi kidogo cha hela kinatolewa kwa ajili ya kuendesha mashindano, timu zinatoa 30,000, hapo wanatoa 20,000. Vipi kwa hiyo timu zinaingiaje kwenye mashindano?
Sawa. Hiyo mimi naweza nikaijibu.
Yeah.
Usajili ni bure.
Okay.
Kwa kuwa hii ligi ni bado ni jaribio.
Yeah.
Na hivyo tuliona bado kwa kuwa ni jaribio, tuliona ni kwa bure kabisa kujisajili.
Oh.
Hawajatoa hata senti kabisa.
Sawa. Upande wa zawadi, mshindi wa kwanza anaondoka na nini?
Sawa. Sawa, sisi zawadi letu sisi tumetoa kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Ndio.
Hao ndo bado kwanza ndo watapata hizo zawadi kutokana na hali ya kiuchumi.
Okay.
Lakini tunafikiria awamu nyingine wote wataenea zawadi.
Sawa sawa. Kwa hiyo mshindi wa kwanza anaondoka na yeah.
Labda cha kuongezea pia kwamba bado tupo kwenye hatua ya majaribio, na watu wakiwa wanaingia kipilot kuna kuwaga na mambo mengine mengine sana yanayochukua hela.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuwa specific ni kwamba tumeweka mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Yeah.
Mshindi wa kwanza ni 300,000 na mshindi wa pili ni 150,000.
Yeah. Okay. Sawa.
Ila kwenye plani zetu sisi za kuendesha hii ligi kuna kiwango kitapanda cha pesa na zawadi za ubora wa wachezaji nini kama tunavyofahamu vitakuwepo.
Yeah. Yes, kwa mfumo wa penalty kuna uwezekano pia wa kumpata labda mchezaji bora, goalkeeper bora, hivyo vitu vinawezekana kupatikana?
Ndiyo, sawa sawa. Kamishiko jamaa. Ndiyo, hiyo ndo sisi tulikuwa tumeipangilia, hizo ndo zawadi sasa.
Yeah.
Ndio tulikuwa tumepangilia mshindi wa kwanza, mchezaji bora, nani na nani, golikipa bora, lakini kutokana na hali kama hiyo tumekwambia, hiyo bado ni jaribio na hali ya kipato ndo hivyo, na ndio maana kwanza hizo kwanza tumecancel hizo zawadi.
Yeah. Sawa.
Lakini kwa awamu nyingine kabisa kitaboreka tu.
Kila kitu kitakwenda. Yes. Project za Anabel zimejikita kwa watu wa aina gani tukiachana na mpira? Tumejikita, tumetangaza vijana, lakini pia kuna makundi mengine ambayo pia yanahitaji kuguswa.
Yes.
Vipi jumla, yani vision ya Anabel inagusa maeneo gani ya watu kwenye jamii?
Yeah, kama jinsi nilivyotangulia kuongea kwamba tunadili na vijana, kwa vijana tunadili nao haswaswa haswaswa kwa njia ya mashindano.
Yeah. Yeah. Yes.
Yes.
Mashindano, yes.
King Penalty ni kwa njia kwanza ya mashindano, tunapata mshindi na anajiongeza pia kipaji chake cha kupiga penalty.
Yeah.
Isitoshe tunakuwa na mfumo pia kwa vijana wa kuorozesha vijana na kuweka mashindano ya vipaji mbalimbali.
Okay.
Kwamba kwa mfano kuchora, wachoraji ni wapi wanakuja, wanapita hatua ya kwanza, ya pili hadi fainali, atakayepatikana mshindi tuna support.
Okay.
Kwa uimbaji vile vile kama BSS Bongo Star Search tutakuwa nayo hapa hapa Nyarugusu, yes, tuna support.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa upande pia wa wazee, yes, kwa kusapoti wazee, kwa wale ambao kidogo bado wanajishughulisha na masuala ya biashara, yes, wazee kabisa wale wanaoiona kwamba mimi na biashara vyangu, sijui hata kuuza karanga, kuuza miogo pale sokoni, yes, anakuja tuna support.
Okay. Yeah. Kuuza miogo, ndizi, yeah. Tuna support.
Ya, kuna kitu kingine pia kwa ajili ya vijana, yes, tunaweza tukatoa kiasi cha pesa kwa kusapoti biashara yake kwa mkopo.
Okay.
Yes, tunatoa mkopo, tunaweka na mikakati yetu pale, and then anakuwa anarudisha kidogo kidogo.
Taratibu. Oh.
Yes.
Yeah, ligi inaanza lini by the way?
Yeah, kama jinsi ilivyo ratiba, ligi inaanza tariki 5 mwezi huu wa 8.
Mwezi wa 8. Viwanja.
Ya, kwa upande wa viwanja, yes, nafikiri sisi kwa muda huu tupo chini ya usimamizi wa AFRN.
Yes.
AFRN tunamsikiliza tugaiwe viwanja kwa muda huu, hatujawa na hiyo message kutoka AFRN, lakini tulikuwa tunapendekeza sisi kwamba kinapigwa M1 au pale Makabe Asira.
Kwamba. Yes. Oh.
Yeah.
Yeah, na nadhani ni viwanja ambavyo vipo ndani ya vigezo. Sawa, tusubiri pia tuone hata watajibuje watu wa shirikisho la soka kambini kwa ajili ya kuhakikisha hilo swala linawezekana kwa muda.
Naam.
Ndani ya miaka 2 ijayo, Anabel tunaiona wapi?
Yes, nafikiri baada ya miaka 2 naiona kwanza Anabel itakuwa na maendeleo makubwa sana.
Sawa.
Yes, tunatumai kwamba tutawasaidia watu, na sio kwamba tutawasaidia watu kwa ngazi hii tu ya hapa kambini Nyarugusu.
Yeah.
Tutakuwa hata ulimwenguni pote, kimataifa.
Kimataifa sasa hiyo.
Yes.
Okay.
Yeah.
Makundi yamekuwa mengi, makundi yamekuja mengi, wapo wanaogawa vitu ambavyo sio vyakula, wanagawa sabuni, nguo na nini kwa baadhi ya makundi ya watu. Hii ni mojawapo ya project za Anabel au tutajikita tu kwenye haya ambayo tupo nayo?
Yeah, uhakika kwamba yes, kitu kinaweza kikaja kimejifunga kidogo afu baadaye tena kikawa broad.
Yeah.
Yes, sisi tutajikita na hizi kwanza hizi activities and the way tunavyoendelea, tunavyokuwa wabunifu, utaendelea na mambo mengine.
Okay. Yeah. Yes.
Yes.
Yeah. Katika hili ambalo tumeanzisha kama Anabel, unadhani hili ndo lilikuwa hitaji la vijana sasa hivi Nyarugusu?
Yeah. Tukiangalia kweli kweli kuna baadhi ya activities zipo mle na naweza nikasema karibuni zote zile tunazopambana nazo kwa muda huu, yes, ni kama gap hapa kambini Nyarugusu.
Yeah. Okay.
Kwa mfano wa mashindano hayo ya kumtafuta nani bora na kumsapoti hayakuwepo hapa kambini Nyarugusu.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kama gap. Yes, tumekuja na hilo kwa ajili ya kusaidia.
Okay. Yeah.
King Penalty pia. Kuna wale mafundi wa penalty tu wao 90 sio bora, hawasikiki.
Yeah. Hawasikiki. Sawa sawa. Yes, kuelekea kumalizia mazungumzo yetu siku ya leo. Tunafanyaje labda kukutana na hizo timu? Kwa sababu Watu wa shirikisho la soka wana sehemu yao kwa ajili, wakiwa na kikao wanaita timu zao kule wanakutana. Anabel, mnafanyaje kwa ajili ya kufanya vikao na timu zingine? Mnakutania wapi na mtu anafanyaje kwa ajili ya kukutana na nyie?
Ya, uhakika kwamba kuna mikutano tayari ambayo tuliwahi kuifanya na matimu haswa hizo 32, ambapo tuliwaambia bado tuna ofisi ya kukodi, ambapo hiyo ofisi inapatikana Lycée de la Paix.
Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kuna chumba fulani cha wanafunzi, ina maana darasa ndo tumekodi kama ofisi. Yes, kwa hiyo ukitaka kutupata sisi kama Anabel, unaweza ukafika pale Lycée haswa kwenye chumba cha INS, ndo tunakupatia sasa mwongozo kwamba ofisi inapatikana sehemu fulani pale Lycée.
Okay. Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Kwa Nyarugusu mkurugenzi mkuu ni nani?
Kwa Nyarugusu mkurugenzi mkuu ni mimi hapa.
Asante.
Yeah.
Yeah, kuna hili hapa ambalo lipo kwa vijana wengi. Fursa zipo nyingi za kielimu, za kibiashara, lakini baadhi hawataki kuzitumia.
Yes.
Anabel inaweza kusaidiaje kumsaidia huyu kijana aione fursa na aifanyie kazi hapo? Tunafanyaje hapa au bado sio sehemu ya project?
Yeah, nafikiri kweli kweli vijana wa siku ya leo kweli kweli wanakuwa unakuta kuna baadhi ya watu wanajitolea ili waone fursa, lakini wao wanakuwa kabisa hawapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu cha yaani kinachohitajika sasa kwa upande wetu sisi Anabel ni kuchukua hatua za hamasa. Yes, tunahamasisha haswa pia kunaweza kuwa na baadhi ya training.
Okay. Yeah.
Unajua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinamchukuaga mtu afike sehemu.
Yeah.
Unatangaza kwamba huku kuna training na chakula kitakuwepo, ni lazima waje kwanza wasikilize.
Yeah. Okay.
Wakisikiliza wanaweza wakajidevelop.
Yes.
Yes.
Okay, asante. Labda la kumalizia, Anabel, kwenye udhamini huko ni bado ni huyo ndugu mmoja au kuna kundi ambalo analo pia anashirikiana nalo katika kuwezesha ya mambo huko?
Yeah, kwa kuongea ukweli kwamba tunajua kwamba ni yeye mwenyewe ndugu huyo
Yes.
Samuel Wilonja Udo.
Yeah.
Ya, nifikiri ni dogo fulani ambaye alitokaga hapo NA, mtoto wa Pastor Samueli.
Yes. Yeah, yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunajua ni yeye mwenyewe. Labda sasa yeye huko awe na connection zingine tofauti ambazo sisi hatuzijui. Yes, lakini tunafahamu ni yeye mwenyewe.
Okay. Fahamu yeye. Okay, asante. Mnatarajia kuongeza members kwenye kundi lenu kama huku au idadi imetosha?
Yeah, uhakika yes, tunatarajia kuongeza wanamemba wengine. Kwa maana kampuni kama kampuni ina uwezo wa kufikisha hata wafanyakazi 6,000.
Okay.
Unaona?
Mm.
Lakini kwa wakati huu bado ni majaribio, tungaliki tuna watu 7 hapa kambini Nyarugusu. Yes, tunaopambana na hiyo kitu. Na nikumbushe tu kitu kingine, yes, kwa muda huu ikiwezekana tumelimit kiwango cha members, lakini tunaruhusu partnership.
Yeah. Yeah.
Tunaruhusu partnership kwamba watu wengine wanaweza kujitokeza huko ili tushirikiane katika kufanikisha.
Partnership, okay. Kufanya jambo lolote ni sawa. Yes, neno lolote, yani neno la mwisho sasa kwa wanajamii. Tunajua Anabel ndo kwanza tumefika, ndo kwanza tumeanza. Yeah, kuna mambo ambayo labda jamii ingetaka kusikia, labda ambayo tujazungumzia hapa, ambayo mlitaka pia wajue.
Ndio.
Kama kuna lolote tuweze kumaliza.
Yeah, cha kukazia ni kwamba ndugu zangu wa hapa, ndugu zangu au jamii hapa kambini Nyarugusu, ni kwamba Anabel na focus na activities mbili, ambapo ni hiyo King Penalty na pia kuna hiyo media ambapo itakuwa inahusiana na kuweka competition za vipaji mbalimbali pia na TV.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ningeombeni jamani, ndugu zangu, kwa wale wote ambao wana vipaji aina yoyote ile ya kipaji, ukiona tu matangazo kwamba Anabel inatafuta watu kwa ajili ya mashindano, basi chukua hiyo nafasi ya kuja kutetea kipaji chako.
Yeah.
Ukifanikiwa tu kupambana na ukatoka wa kwanza, basi tuna support kile kipaji chako.
Kile kipaji.
Yes. Na pia kwa upande wa King Penalty ni muda sasa wa wewe kuja kuonesha ufundi wako, kutengeneza, yes, wa kupiga na kudaka.
Wa kupiga na kudaka.
Kwa maana unaweza ukapata nani fursa nzuri ya kusajiliwa hata na matimu kupitia King Penalty.
Wow. Yeah, lakini pia hatujasikia wakina dada kwenye hili bado hawajahusishwa.
Yes, for sure. Kwa kina dada bado.
Okay.
Yeah, tumeenda kwanza moja kwa moja kwa wanaume, lakini kama nilivyoongea tuna madaraja matatu, jinsia.
Kwa kina kaka. Yeah, Okay. Sawa. Vipi watu wa basket na basket, volleyball, huko watu wa kukimbia, watu wa hawa bodybuilders tunao, kuna watu wananyanyua vyuma.
Ndio.
Tutafika huko?
Ya, nafikiri tutafika, yes. Hivi vyote ni vipaji ya. Kwa hiyo kuna mtu kabisa anahusika na ku mention ni vipaji vipi vinavyohitajika.
Okay. Yeah.
Yes.
Oh. Basi sawa, sisi tuwatakie kila laheri kama Kasaco Media na mafanikio mema.
Haya, shukrani.
Naam, asante sana.
Yes, jamani, nilikuwa na Anabel, tumeongea kwa kina, tumeongea kwa mapana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na kubwa zaidi ni kile ambacho tunakwenda kukianza, ikiwezekana tarehe 5, ligi ya King Penalty ambayo inahusisha mikwaju ya penalty pekee. Nenda kaonyeshe kipaji chako, nenda kawatazame vijana wanaoweza kupiga na kudaka penalty. Tukutane tarehe 5. Naitwa Raston Foji na hii ilikuwa ni Anabel. Ni Kasaco Media. Karibu tena wakati mwingine. Bye bye.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.